Sasa katika haya nimesema nimeanza na jeshi la polisi, nimeunda kamati ya watu 12 na secretariat yenye watu 5. Kamati hii itaongozwa na jaji mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, ndio atakuwa mwenyekiti, na makamu mwenyekiti wake atakuwa mstaafu Balozi Ombeni Sefue, lakini na wenzao jinsi watakavyokaa na kamati kutimia, wengine watajulikana. Nimeunda kamati hii ili kunishauri njia bora ya kuleta mabadiliko ya utendaji kazi kwenye matokeo, utendaji kazi wenye matokeo bora kwenye vyombo vyetu vya haki jinai. Kwa Tanzania polisi wakimaliza wakileta ripoti, tutafanya marekebisho, tunakwenda majeshi mengine, tutakwenda magereza, hivyo mpaka tumalize. Lakini kwenye jeshi la polisi pia nimefanya uteuzi wa makamishna kadhaa ambao wamejaza nafasi za wale walioondoka na wengine. Tumebadilisha kamishna wa Zanzibar pia na tumewapangia majukumu mengine. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwamba serikali sasa tunakuja na jicho jengine ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Tunakwenda kusimamia hii kamati yangu hii itakuwa ikiniletea mrejesho kila jeshi linapomalizwa kuchunguzwa na kufanyiwa maboresho. Tutakuja na miundo inayofaa sasa hivi ili kujenga majeshi imara na bora kutumikia Watanzania. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena wateuliwa, niwatakie kazi njema mnakokwenda, na IGP tutazungumza ndani, mengine lazima nikuambie ndani, siwezi kuyasema hapa. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na asanteni sana kunisikiliza. Asanteni sana.